Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Unaweza kukipata kipindi hiki cha Mshike Mshike na vipindi vingine kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate vilivyo. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi. Karibu sasa tuangazie yale ambayo tuko nayo. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetoa onyo la mwisho kwa wanachama wa Yanga wanaopanga njama za kuhujumu uchaguzi wa timu hiyo uliopangwa kufanyika Januari 13 mwakani. Onyo hilo limetolewa jijini Dodoma na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Mchungahela, ambapo amesema kamwe TFF haitasita kuchukua hatua kali za kisheria kuwashughulikia wanachama na viongozi wa Yanga wanaopanga njama za kuhujumu uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Allen Silveri ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Wakati klabu ya Yanga ikijiandaa kushiriki uchaguzi wa viongozi wa klabu hiyo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kutoka TFF Malangwe Chungahela amejitokeza mbele ya waandishi wa habari hapa jijini Dodoma na kutoa onyo kwa baadhi ya wanachama ambao wamejipanga kuhujumu uchaguzi huo.
Tuna taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga wa kamati ya utendaji na baadhi ya wanachama wanataka kufrustrate mchakato mzima wa uchaguzi, na kesho Jumapili wanataka kuitisha kikao chao wakitaka kumtambua Bwana Yusuf Manji kama ndio mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Sasa kupitia hii kwa waandishi wa habari, nataka tu kuwaonya kwamba wasithubutu kufanya kitu cha namna hiyo, na watakapofanya basi hatutakaa tukawaangalia na tukawachekea, tutawashughulikia wote. Mchakato umeshatangazwa, nafasi mwenyekiti iko wazi. Anayetaka mwenyekiti asipite mlango wa uani, asipite nyuma, aje achukue fomu, si kinyume na hapo, vinginevyo hatutakubali. Mtu yoyote ambaye ni kiongozi wa mpira mwenye madaraka ya namna yoyote akijaribu kufanya atashughulikiwa na taratibu za kimpira, ikiwemo kumpeleka kwenye kamati ya maadili. Hatutasita na wala tusilaumiane mbele ya safari.
Fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya klabu ya Yanga zilianza kutolewa Novemba 9 mwaka huu na zitafikia ukomo Novemba 14 mwaka huu. Allen Silveri, Azam Sports.
Kikosi cha timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 23 leo kimefanya mazoezi kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kujiandaa na mchezo dhidi ya Burundi kwa nia kombe la Afrika mwakani. Mwenzetu Timzo Kalugira alihudhuria mazoezi hayo na hii ni taarifa yake.
Baada ya kutoka kambini Siskepu, tayari sasa vijana wamewasili katika uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo. Na vijana sasa tayari wamefika kwenye kazi yao, na hicho walipokuwa wanakifanya hapa ni kujiandaa wakivaa soksi tayari kwa kujiweka fiti na kuweza sasa kuingia kwenye uwanja wenyewe tayari kwa kuanza mazoezi.
Kimsingi ni kwamba vijana wako vizuri kama unavyoona, wana ari kubwa ya kufanya mazoezi, wana ari yenyewe, kila mmoja anatamani apate nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yake kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo nategemea kwamba kwa ninavyowaona tutafanya vizuri.
Vipi kuhusu Shabani Idi maarufu kama Chilunda? Tunamuona katika kikosi chako hii leo, japo amevaa jezi tofauti na si miongoni mwa kikosi ambacho kiliitwa na kocha mkuu Hemed Morocco.
Hii ni timu ya vijana ya Tanzania na Idi anakidhi kwenye huo umri, lakini pamoja na hivyo kwamba Idi yuko njiani kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kujiunga na timu yetu kubwa ya taifa, na nafikiri inawezekana kesho au kesho kutwa akaondoka kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu. Kwa hiyo ametoka Spain, amekuja nyumbani, timu ya taifa ambayo iko live kwa sasa ni hii hapa. Kwa hiyo anafanya mazoezi ya kujiweka vizuri kwa ajili ya kujiunga na timu yetu ambayo iko kule Afrika Kusini ikijiandaa na mchezo dhidi ya Lesotho.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata nafasi hii tena kuja kuitumikia nchi yangu kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu dhidi ya Burundi. Naahidi kujitolea, pia tunaahidi Kuvuka katika stage hii na kuendelea katika stage nyingine ili kuweza kutimiza yale malengo ambayo tumejiwekea sisi kama sisi na kwa nchi pia.
Tutegemee ushindi, tupo vizuri, mwalimu anatuandaa vizuri kwa ajili ya mchezo.
Watarajie mazuri kwa sababu tumejipanga kwa jinsi na mazoezi yanavyotembea na jinsi watu wanavyofanya mazoezi, nahisi kila mtu anahitaji kitu. Kwa Tanzania wategemee mazuri sana kwenye.
Bodi mpya ya wakurugenzi wa Simba atakayoingia katika bodi mpya ama nikwambie ya klabu hiyo chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, ambayo leo imefanya kikao cha kwanza jijini Dar es Salaam, huku wajumbe wote wapya na wale wa bodi ambayo imepita wakishiriki kikao hicho. Undani wa taarifa hii anao mwanamichezo wetu Crispin Malangu Hauli.
Kikao hicho kizito kimefanyika katika moja ya kumbi za ofisi za mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji, huku ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya klabu hiyo Crescentius Magori akitanabaisha juu ya dhumuni la kikao hicho.
Kikao cha leo kwanza tulikuwa tunawaaga wajumbe wa bodi ya muda iliyokuwepo kabla, lakini pia tulikuwa tunakaribisha wajumbe wapya wa bodi, na pia kuhusu mfumo mzima wa mabadiliko. Tumezungumzia pia kuhusu katiba mpya ya Simba ili wajumbe waweze kuielewa, lakini pia tumezungumzia swala zima la majukumu na wajibu wa wajumbe wa bodi.
Kwa upande mwingine, Magori amesema wameandaa mipango mkakati ya muda mrefu na muda mfupi ili kuweza kushiriki kikamilifu katika michuano hiyo itakayokabili timu hiyo kwa sasa, huku akitaja rasmi tarehe ya kuchezwa kwa mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mbabane Swallows ya Swaziland.
Sisi kama management ya Simba ikiongozwa na mimi, kwa kweli tuna mengi ya kufanya. Kwanza tuna mipango ya muda mrefu, tuna mipango ya katikati, tuna mipango ya muda mfupi, ambayo katika muda mfupi ni kucheza mpira. Kwa sababu mpira tuko kwenye ligi, tuko kwenye klabu bingwa ya Afrika. Kwa kweli tumejipanga mechi hii tuweze kushinda. Wana Simba wote tumeomba ushirikiano wenu kwa ajili ya mechi inayokuja ya Champions League dhidi ya timu ya Mbabane Swallows ya Swaziland.
Wakati huo huo, Crescentius Magori amesema wanataraji kuimarisha kikosi cha timu hiyo ili kiweze kuwa tishio kwa kufanya vizuri katika medani ya kimataifa, na kimsingi kwa sasa wanasubiri mapendekezo ama ripoti ya benchi la ufundi ili kulifanyia kazi katika dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Novemba 15 mwaka huu.
Mwalimu bado anaifanyia kazi, anafanyia tathmini kikosi chake, na kwa sababu dirisha halijafunguka, nafikiri mwisho wa siku mwalimu ataamua kulingana anavyoona timu yake na kulingana mzigo anaoona mbele, kama kunahitaji kuongeza wachezaji au la. Kwa hiyo tumsubiria mapendekezo ya mwalimu, tutaifanyia kazi ili tuweze kuwa na kikosi bora zaidi kuliko kilicho sasa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Tuangazie ligi daraja la kwanza. Timu ya Mawenzi Market ya mkoani Morogoro imeutumia vizuri uwanja wa Jamhuri mkoani humo kwa kuifunga Njombe Mji ya Njombe mabao 4-0 katika mchezo wa FDL. Mabao ya Mawenzi yamefungwa na Hassan Mbade, Abdi Kasim na Johnson Clemens aliyefunga mabao mawili. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Mara baada ya pambano hilo kukamilika, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo huo kwa ujumla.
Matokeo ya mpira yako matatu. Kadri unavyokosea unatakiwa uende ukajifunze. Sisi tunajua tumejikwaa wapi, tunajua tunaenda kurekebisha sehemu gani. Tunarudi nyumbani, tunaenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayobaki.
Siku moja nilizungumza hapa kwamba kwa namna tunavyotengeneza nafasi, tukiwa na matumizi mazuri ya nafasi, kuna siku tutafanya maajabu hapa. Naona leo imetokea. Kwa hiyo tutazidi kufanya hivi kwa mechi za nyumbani, sisi hatakuwa na masiara ya mtu atakayekuja hapa. Nafasi tukipata za goli 5 tutafunga goli 5. Kwa sababu sasa hivi timu imekaa vizuri, wachezaji wako vizuri, wanafanya training, wanafanya vizuri kwenye training. Ndio kitu ambacho kimetusaidia leo kuweza kupata matokeo haya na kutumia nafasi ambazo tumezipata.
Game ya leo ilikuwa ngumu, isitoshe tulikuwa ugenini, lakini bado tunajipanga, naamini tutarudi tena.
Game ilikuwa nzuri, tulijiandaa kwa sababu tulijua nao moja kujiandaa, lakini tumetumia nafasi kipindi cha kwanza kuhakikisha kwamba tuna let down na wamekubali. Kwa hiyo tunashukuru kutoka na ushindi wa pointi 3.
Aidha, mashabiki wa timu ya Mawenzi waliokuwa na furaha isiyo na kifani wameweka bayana matumaini ya timu yao kuendelea kufanya vizuri kwa michezo mingine ijayo.
Napenda kushukuru kwa matokeo leo tuliyopata, kwani yatugea morali katika timu yetu. Sasa kikubwa kilichobakia ni kimoja, Mawenzi tuwe wamoja, tujumuishe nguvu zote tuweze kusonga mbele. Mwaka huu tunaweza tukaingia Premier kama tunajipanga vizuri.
Naomba kuhamasisha wanamichezo wa Morogoro, mashabiki wote kwamba katika mechi zijazo za mbele yetu naamini tutapata matokeo mazuri zaidi ya haya. Kwa hiyo napenda tu kuhamasisha kila mechi tujitokeze kwa wingi, tuige support timu yetu.
Timu ya Mawenzi Market imefikisha alama 10 mara baada ya kucheza michezo 6 ya kundi A. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Nayo Mashujaa FC ya mkoani Kigoma imepata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wake wa ligi daraja la kwanza dhidi ya Mgambo Shooting ya Tanga, mchezo uliochezwa leo kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mashujaa FC ililazimika kusubiri hadi kipindi cha pili ambapo Mohamed Kaki akaifungia bao la kwanza kabla dakika 67 Jeremia Josephat kufunga bao la pili. Makocha wa timu zote mbili wameelezea mchezo huo.
Makosa yaliyofanyika kwa wachezaji wangu ndio yamesababisha tukafunga goli mbili. Ana hakika ni marking tu, marking. Tutaendelea kufanya marekebisho kadri mechi zinavyozidi kwenda.
Tumesogea kutoka kwenye nafasi ya tatu chini. Kwa na imani kabisa tumesogea kwa sababu kuna wengine wana pointi 5, wengine wana pointi 6, lakini tumewazidi kwa magoli. Mimi nasema ushindi wa leo umetupeleka juu kidogo.
Shirikisho la soka la Uganda FUFA limewaadhibu waamuzi waliohusika katika mechi baada ya kutochukua hatua na badala yake kukubali bao lililofungwa kimakosa. Kwa taarifa hii na nyingine za kimichezo, Kasim Kaira kutoka Kampala anaarifu.
Shirikisho la kandanda nchini Uganda FUFA limechukua hatua kali kwa marefa watatu kati ya wanne waliosimamia mechi ya ligi kuu Jumatano pale Express FC ilipochuana na Vipers SC nyumbani kwa Express uwanja wa Wankulukuku. Bao hili lilikuwa chanzo cha hatua hii. Refa msaidizi wa pili Kakembo Samuel amepewa adhabu ya kutoshiriki katika mechi yoyote kwa miaka 5. Refa mkuu Kirangwa Ronald amezuiwa kwa miaka 3, huku refa msaidizi wa kwanza Binanta Balidia Wanyama akafungiwa kwa miezi 2. Isitoshe, majina yao yameelekezwa kamati maalum ya FUFA kuchukua hatua zaidi. Barua iliyowekwa saini na mkurugenzi mtendaji Edgar Watson inasema uamuzi huu unaanza kutekelezwa papo hapo. Draw za mashindano ya CAF kombe la mabingwa na mashirikisho zimekamilika. Uganda itawakilishwa na timu ya Vipers kwenye mashindano ya klabu bingwa ambapo watachuana na timu ya Al Merrikh ya Sudan tarehe 27 au 28 Novemba, na mechi ya marudiano iwe tarehe 4 Disemba hapa nchini Uganda katika mechi ya kwanza. Vipers walifuzu kushiriki kufuatia ushindi wa ligi kuu ya Azam Uganda Premier League Disemba mwaka jana. Mshindi kati ya hawa wawili atakutana na imma CS Constantine ya Algeria au Gamtel ya Gambia. Vipers iliwakilisha mwisho mwaka 2016. Maafisa kutoka CAF wamekuwa nchini Uganda wiki hii kukagua mtindo wa uwanja wa Vipers St Mary's huko Kitende kuona kama unaambatana na mtindo wa kimataifa. Timu ndogo ya taifa Under 23 tayari iko mazoezini kujiandalia mechi dhidi ya Sudan Kusini tarehe 14 mwezi huu katika kujaribu kufuzu AFCON mwaka ujao. Mshindi katika mechi mbili atakutana na Tunisia raundi ya pili mwezi Machi mwaka ujao. Na mwisho, timu ya taifa the Uganda Cranes imeanza mazoezi tena ikijiandalia mechi dhidi ya Cape Verde Jumamosi ijayo. Tiketi tayari zinauzwa na tofauti na hapo awali, hakuna tiketi za watu maalum zilizopunguzwa bei. Tiketi zinauzwa 15,000, 40,000 na 150,000. Cape Verde wanatarajiwa kuwasili Alhamisi wiki ijayo. Kasim Kaira, Azam Sports, Kampala.
Mbio za Dodoma Marathon zimefanyika leo jijini Dodoma ambapo wanariadha wametakiwa kutobweteka na mazoezi na badala yake wametakiwa kushiriki mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Taarifa ya Philip Cyprian inasomwa na Raymond Nyamwihula.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka wanariadha wa Tanzania kutobweteka na mazoezi, badala yake wapambane na kushiriki mbio mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Waziri Mwakyembe amesema hayo wakati wa kuhitimisha mashindano ya riadha ya Dodoma Marathon yaliyofanyika leo Jumamosi jijini Dodoma.
Michezo sio tu afya, michezo sio tu burudani, wala sio mahusiano, lakini vile vile kama mlivyosema ni ajira, tena ajira ya uhakika kweli kweli. Nimekwenda mimi Ethiopia. Ukienda Ethiopia, nyumba bora, nenda Addis Ababa kwenye suburbs, nyumba bora. Ukiona nyumba ya ajabu na sijui nzuri, lakini ni za wanariadha. Nenda Kenya. Sasa Tanzania tukoje?
Katika mbio hizo upande wa wanaume marathon, John Karori kutoka Arusha alishika nafasi ya kwanza akitumia muda wa saa 2 dakika 28 na sekunde 42. Mshindi wa pili ni Tumaini Leku naye kutoka Arusha akitumia muda wa saa 2 dakika 31 na sekunde 22. Wengine walioshinda kwa wanaume ni Marco Silvester na wa pili Fabian Joseph, huku Gelvas Mayo akishika nafasi ya tatu.
Kwa upande wa wanawake kilomita 42, mshindi ni Angelina Joseph kutoka Arusha na wa pili ni Neema Kisuda, huku watatu akiwa ni Flora Yuda pia kutoka Arusha.
MSHIKEMSHIKE viwanjani, nikirejea nitakuja kuangazia mengi mengineyo tulionayo. Karibu tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Wanariadha mkoani Simiyu wameanza mazoezi rasmi kujiandaa na mashindano ya Serengeti Safari Marathon yanayotarajia kufanyika Novemba 24 mwaka huu wilayani Busega mkoani Simiyu. Mbio hizo zitakimbiwa ndani ya hifadhi ya wanyama Serengeti, hivyo kuwawezesha wachezaji kutalii wakati wakiendelea na mashindano. Rehema Evans ana taarifa zaidi.
Katibu wa Chama cha Riadha mkoa wa Simiyu anabainisha makundi mbalimbali yatakayoshiriki mbio hizo pamoja na umbali watakaokimbia kwa kila kundi.
Vile vile tunajiandaa na mbio za Serengeti Safari Marathon ambazo zinakwenda kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 katika wilaya ya Busega eneo la Lamadi. Mbio hizo zitakimbiliwa ndani ya mbuga za Serengeti kilomita 10. Wanariadha watashuhudia wanyama mbalimbali ambao huwa wanaona kwenye video. Sasa siku hiyo itakuwa ni live. Mbio hizo zitakuwa na kategori ya mbio tatu. Kilomita 5 zitakuwa zimegawanyika katika watoto wadogo chini ya miaka 14, kutakuwa na vijana zaidi ya miaka 15 mpaka miaka 18, lakini vile vile kutakuwa na watu wazima wale ambao watakuwa wanafanya mazoezi ya kuondoa vitambi na vingine vyote. Hawa wale watu wazima itakuwa ni fun run, kutakuwa hamna zawadi yoyote. Lakini kwa wale vijana na wale watoto kutakuwa na zawadi kwa mshindi wa kwanza mpaka wa tano. Zawadi itatangazwa hapo. Lakini vile tutakuwa na kilomita 21 na 42. Hizi kilomita 21 hizi tunaitwa ni elite runners, wale ambao ni wazoefu, na hiyo kilomita 42.
Wakimbiaji kutoka mkoa wa Simiyu wanajinasibu kufanya vizuri katika mashindano hayo ili kuweka heshima kama wenyeji.
Nimejiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ya kilomita 5. Tunawaahidi ndugu wananchi pamoja na viongozi, tutarudi na ushindi. Tuomba watutie moyo, tuko tayari kurudi na ushindi.
Mimi ni mwanariadha na nimejiandaa vizuri katika mkoa wa Simiyu. Nimezidi kupiga mazoezi na naamini niko vizuri.
Fomu za kushiriki mbio hizo zinaendelea kutolewa katika ofisi za vyama vya riadha mikoa yote ya kanda ya Ziwa kwa bei ya shilingi 5,000 kwa mbio za kilomita 5 na 10,000 kwa mbio za kilomita 21 na 42. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Nikufahamishe mtazamaji kupitia kingamuzi cha Azam TV kwamba katika channel namba 400 ya Fox Sports 1 leo Jumamosi hivi sasa mechi ya ligi daraja la kwanza England kati ya West Bromwich Albion na Leeds United inaonyeshwa mubashara. Na katika channel namba 401 ambayo ni Fox Sports 2, PSV watakuwa dimbani kuanzia saa 3:30 usiku kwa nia alama 3 kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka ya Uholanzi. Bondia Mtanzania wa ngumi za kulipwa uzito wa kilogram 66 welterweight Idi Mkwera usiku huu anatarajia kupigana na Mahmoud Agaipov wa Urusi. Kwa mujibu wa promota James Sangi, pambano hilo la raundi 8 lisilo na ubingwa litafanyika mjini Yekaterinburg nchini huko Urusi. Tukirejea hapa nyumbani, mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo, yeye ambaye akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo, amepokea mashine ya kufyatulia matofali kutoka kikundi cha OP Kambarage, kisha akaikabidhi kamati ya ujenzi wa ukuta wa Mabatini. Undani wa taarifa hiyo na Mariam Songoro.
Mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo. Amekabidhiwa mashine ya kufyatua matofali kutoka kwa kikundi cha OP Kambarage yenye lengo la kuhakikisha wanafanikisha zoezi la kujenga ukuta uwanja unaofahamika jina maarufu uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani linafanikiwa. Awali uwanja wa Mabatini ulikuwa unaitwa hivyo kutokana na kuwa umejengwa kwa bati, hivyo mpaka mwakani uwanja huo jina linatarajiwa kubadilika na kuwa Ruvu Jumuiya ya Kambarage. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani ametoa mashaka wanapwani juu ya ujenzi huo.
Kwa hiyo huu uwanja, makamu mwenyekiti, hiyo lengo letu kwamba mwakani ligi kuu ifunguliwe hapa, mimi sina shaka nalo kabisa, kwa sababu hata uwanja wetu pale Sabasaba Ni vijana JKT waliweka nguvu yao pia pale.
Kwa upande wao, wana umoja wa OP Kambarage wakiongozwa na mwenyekiti wao Amiri Nondo alipata fursa ya kupaza sauti mbele ya kamera ya Azam Sports na kueleza dhamira yao kama wao wana umoja huo, na bila kusahaulika kuwa walipita JKT Ruvu, kwa sasa wanaonyesha matunda yao katika kufanikisha hilo.
Sisi tumeona tunayo hamu na haja ya kuubadilisha huu uwanja, hasa pia baada ya kuombwa na mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, wakati ule alikuwa akimwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Pwani.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Jumapili hii golikipa wa zamani wa Simba na Singida United Manyika Peter Jr atajiunga na timu yake mpya ya KCB inayoshiriki ligi kuu soka nchini Kenya KPL. Hivi karibuni mlinda mlango huyo ambaye amewahi pia kuchezea timu ya taifa Tanzania Taifa Stars alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia KCB, lakini bado yuko nchini akijifua katika kituo cha baba yake Peter Manyika. Manyika Jr ni miongoni mwa wachezaji 15 akiwemo Jamali Mwambeleko wa Simba waliosajiliwa na KCB ambayo imepanda daraja kurejea kucheza ligi kuu baada ya kusota kwa miaka miwili kwenye National Super League. Kocha mkuu wa KCB Frank Ouna anasema bado hajaanza programu yake ya maandalizi ya msimu mpya baada ya kumalizana na biashara ya usajili, kwa kuwa anamsubiri kipa huyo kujiunga na kikosi chake. Akizungumza na kipindi hiki, Manyika Junior amewahakikishia mashabiki wa KCB kuwa rasmi atajiunga na timu hiyo hapo kesho.
Kweli nimesaini KCB na natarajia kujiunga na timu nadhani siku ya Jumapili, ambao wao waliniambia kwamba watanitumia tiketi ili Jumapili niweze nikaungana nao. Wamekuja wenyewe, kwa hiyo hatujui, hao ya Mungu hatujui wameona wapi, labda tulivyoenda kule SportPesa au Kagame, maana ndo mechi zangu za mwisho Singida. Kwa hiyo sijajua wenyewe wameniona wapi, lakini wenyewe tu walipiga simu wakawa wananihitaji. Sijafanya trial, sijafanya chochote. Yani wao tu wamepiga simu wananihitaji basi.
Na timu ya Bandari ya Kenya ipo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka nchini Kenya utakaoanza Disemba 8 mwaka huu. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, meneja wa timu hiyo Wilson Obungu amesema wameamua kwenda Zanzibar kujiandaa pamoja na kucheza mechi za kirafiki na timu za Zanzibar ambapo wanatarajia kucheza dhidi ya mabingwa wa Zanzibar JKU.
Msimu ukianza, malengo yetu si ni kuchukua kikombe, lakini kabla ya kuchukua kikombe lazima una wachezaji watayarishe, ndio ujue kama utaweza kuchukua kikombe au utachukua kikombe. Kwa hivyo sisi malengo yetu ni kuchukua kikombe, na malengo yetu kuja huku ni kufanya mazoezi zaidi ili tuongeze nguvu zetu, nguvu yetu ikuwe juu zaidi, ndio tuweze kupambana na wenzetu kule Kenya, tuwe tuko juu zaidi ya wao.
Kwanza ukiangalia hali ya anga vile nilivyosema hapo mbele, hali ya anga Zanzibar ni kama sawa na pale kwetu, na pia tumesikia sifa zake kwamba kuna timu ambazo zimetokea hapa zina wachezaji wazuri tu. Kwa hivyo tumeangalia na pia naweza sema heritage ya huku ni nzuri. Kwa hivyo inatupatia wale wachezaji wetu katika ile kando na pia kwamba wataenda kutembea sehemu zingine, lakini inafanya tunakuwa pamoja zaidi. Kwa hivyo Zanzibar tumeona ni sehemu nzuri ya sisi kuanzia mazoezi yetu ya kabla msimu.
Unaambiwa Zanzibar njema atakaye na aje. Na ndio tamati hiyo ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, mtakie usiku mwema.